Na saa hizo kuna shootout sasa imeanza. Mi niliangukanga chini, tukalala chini. Hivyo ndio hao maboy walimadangwa.
Wao ukiwa chini,
Yeah.
wao wakapigwa risasi.
Kaangushwa.
Na polisi wakifanya hivyo wanajua wewe uko part.
Hawajui. Nimekwambia hakuna mtu anajua. Nimevaa uniform. Niko in school uniform. So wakati sasa hizo shootout zimetulia, sasa nikapata watu wamenisurround.
Dau la Maisha episode number 4, Taifa Leo. Tunarekodi misururu ya vipindi hivi katika studio za Nation FM hapa jijini Nairobi kwenye Nation Center. Asante sana kwa kuendelea kutazama vipindi hivi kwa kupata motisha, mafunzo, pia burudani hapa na pale, alafu ukijifunza moja, mambo mawili, maisha yako yanabadilika. Nazungumza hii leo na Nicole Ouma. Nicole Ouma aliwahi kuwa jambazi akiwa mdogo pale. Unadhani pengine ni mtoto ametoka shuleni, kumbe kwenye begi amebeba pengine silaha hatari hatari sana, huwezi kuamini. Nicole Ouma amefika kwenye Dau la Maisha. Karibu sana.
Asante sana.
Unapendeza kweli.
Asante, shukrani. Yeah.
Unakuwa kama unaongea kama uko mpole mpole sana eh?
Okay, kwa sasa niko mpole. Sasa I'm a changed person. But hapo awali sikuwa mpole ama sikuwa mtu mzuri. Yeah.
Ulikuwa yani umebadilika mpaka hata maadili, unavyoonekana, unavyozungumza, mambo mengi yamebadilika.
Yeah, ukichange una change completely na pia unamuhusisha Mungu. Mungu anakuelekeza kila kitu inakuwa sawa. Yeah.
Yani sijui tuanze wapi vile. Tuanze wapi kwa sababu story yako ni story kubwa sana.
Aha.
Story kubwa sana. Tuseme zaidi ya miaka mingapi vile tangu uondoke kwenye mitaa, mambo ya ujambazi sasa?
Ni miaka 18 sasa iliyopita. Nilikuwa kwa kikundi kibaya sana ya mavijana na wasichana. Nimelelewa pale mtaani Sinai na sisi wote tunajua maisha ya kijiji si maisha rahisi. So hiyo maisha ndio iliniweka kwenye ujambazi. Ya maisha ya kwetu, kuanzia kwetu nyumbani, kwenda shuleni na society. Ilichangia sana.
Hebu tuanze ulikozaliwa, ulizaliwa mitaa gani?
Ya Sinai, ni Lunga Lunga Sinai. Yeah.
Kwa wazazi pia mlikuwa mnakaa nao?
Tulikuwa tunakaa na wazazi wote, lakini ikawa baba alikuwa ameshaondoka, si ati ameaga, ile kuachana na mama. Sasa tukabaki na mama yetu as a single mom. Na kutulea ilikuwa ngumu sana manake mama yetu ametuzaa watoto 8. Na hapa Nairobi kulea watoto si rahisi. So mama yetu, I think hiyo nimekuja kuona baadaye, alikuwa na ile uchungu, umeachiwa watoto, unawalea peke yako, maisha ni ngumu, ni mtu wa kwenda sokoni. Sasa unajua mnapata muda mingi sana kama watoto ya kuharibika. Hiyo ndio ilichangia sana pia. So unapata kwetu kukunywa chai ni shida. Saa zingine tukipata lunch ni mpaka kesho na tujui kama kesho tutakula. Sasa unapata unatembea tu hivi kijiji, umeanza kwanza na kuokota chuma uende uuze, unapata shilingi 5. Wakati huo chips mwitu ilikuwa inauzwa 5 bob. Unaenda unaekewa kachumbari, alafu sasa hivyo ndio unaanza kusurvive, eh? Ehe.
Unasema ulizaliwa mwaka gani vile?
Nilizaliwa 1988. Yeah.
Miaka hiyo chips mwitu 5 bob. Alafu ni mpaka ina kachumbari.
Na unaekewa kachumbari. Ndio.
Alafu na unanunua kutumia noti.
Ni kobole tu. Mashilingi. Yeah.
Okay, kwa sababu kulikuwa na noti ya 5 bob, sio?
Kulikuweko.
Yeah. So, ukiwa shuleni ulikwenda shuleni? Sijui kama uliacha shuleni, ulienda shule wapi?
Nilienda shuleni, nilisomea shule inaitwa Kwa Njenga Primary. Na nilikuwa mtoto wa, nikienda shule hii wiki nimeregeshwa nyumbani.
Naam.
So ilikuwa tu ni maisha tu. Na mimi wakati nimefukuzwa sitafika nyumbani na hapo pia nilianza utukutu. Juu najua mama hayuko, hakuna kitu naenda kufanya pale nyumbani, kazi za nyumbani pia sizitaki. So unapata naenda tu nikipata kigroup mimi naingia kule. So wakati nilifika class 4 nikapata sponsorship, wakakuwa wananilipia shule because I was bright. Mimi nilikuwanga hata nikifukuzwa nikikuja ile namba mbaya nilikuwa nakuja namba 4. Na saizi hata nimemaliza miezi 2 kwa nyumba.
So nikaendelea tu hivyo, shida za nyumbani unajua utayazoea, ni ya kwenyu, lakini sasa inachangia mambo mingi. Then mamangu alikuwa mtu wa viboko sana. Kuchapwa, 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 sasa hadi mwili ikazoea ikakuwa ngumu.
Ulikuwa unatandikwa kweli?
Unajua? Yeah, hata unajua ujuangi utachapwa saa ngapi.
Ah. Najaribu kutafuta tafuta pengine alama alama, pengine alikunyorosha vibaya sana.
Alama ziko kwa mwili lakini inshallah.
Inshallah hiyo ni tutathibitisha. Okay, endelea. Hizo adhabu kwani inamaanisha kama alikuwa anakuchapa pengine ukawa mtoro?
Mhm. Okay, alikuwa ya sasa kama unachapwa kama tu mtu mzima na we ni mtoto. Kuna ile njia ya kupunish mtoto kama amekosa, lakini ile yetu haikuwa ni kurekebisha makosa. Ilikuwa ni kama unapigwa na chuki. There is this time nimepigwa nika manage kutoroka. Wakati nilitoroka dadake alikuwa anakaa si mbali sana na kwetu. Sasa nikasema acha nitorokee kwa anti yangu. Mi kufika kule kwa anti yangu nikapata pia yeye amenyorosha kijana wake, ako na siku 2 amefungia kwa kitanda, mikono zimefura, miguu zimefura. Ai! Nikasema sasa afadhali tena nirudi kwetu. Sina pahali pa kukimbilia. So niliingia kwa crime wakati niliingia darasa la nikiwa class 7.
7.
Yeah.
Yaani ulikuwa kama unatoroka toroka shule sana. Ndio unafanya vizuri.
Sikuwa natoroka shule, ile sasa nikitoka shule, tuseme kama Saturdays unapata kama tuition ilikuwa 10 bob, but sina mtu wa kunilipia hiyo tuition because sponsorship nilikuwa nayo, walikuwa tu wanalipa ile pesa ya term, of which ilikuwa 250 shillings. So unajua, imagine unasoma, hakuna akusimamii lunch, ni mzazi anafaa kusimamia lunch, hauna lunch. Sasa hii Saturday ikifika ndio unapata chance ya kutafuta ile pesa itakupush mpaka on Friday, unaelewa? Sasa hapo ndo nikaingianga kwa crime.
Aha. Mamako akiwa, baba akiwa bado.
Yeah. Baba alikuwa ametuacha ako nyumbani, ameungana na familia nyingine na sisi tumebaki huku Nairobi.
Nyingine. Alafu umesema mko watoto wangapi?
8.
8.
I'm the third born.
Third born.
Yeah.
Wote wapo sasa hivi. Aha.
Yeah.
Mama yuko wapi?
Kwa sasa hivi mama yuko nyumbani.
Aha.
Yeah, na baba aliaga 2021.
Pole.
Asante.
Yuko nyumbani wapi vile?
Siaya.
Siaya. Sasa wewe hapa Nairobi na ndugu zako mnang'ang'ana.
Ehe, tunang'ang'ana tu.
Yule mdogo sana kwa ndugu zako yuko wapi?
Ako shule, ako form 3 sai.
Form 3.
Yeah.
Au wengine wanafanya shughuli zao?
Hao wengine wana ni vibarua vibarua tu.
Kwenu kwa hawa watoto nani amesoma sana?
Kwetu hakuna mtu amesoma sana. First born alifika tu form 4, second born hivyo, mimi pia nikakuwa drop out. Third born aka drop. Fourth amefika form 4, fifth form 4 hivyo. Hakuna mtu unaweza sema ati amesoma sana. Yeah.
Yaani wewe unasema kama uliingia kwenye crime, bado tu mama ukiwa unakwenda shuleni, unarudi nyumbani ukiwa yule mkora mkora tu.
Ndio.
Sio?
Ndio.
So kama ukiwa shuleni kama uko mkora hivyo, ni nini hasa ilikufanya ukaingia kwenye crime?
Kenye ilifanya niingie kwenye crime, nilihisi chuki sana kutoka kwa mzazi. Alafu unapata wale wazazi wanajiweza pia hawataki ujihusishe na watoto wao. Manake unaonekana una shida sana. Mavazi ni shida, unapata yule yeye anajiweza amenunulia mtoto wake nguo ni msafi, wewe unaenda huko ukiwa mchafu utaingia wapi? So nikaanza kutembea hapo kijijini, napata nao vijana, napata mahali wamekaa, mi naenda nakaa pale, napata at least wako welcoming. Kuna majina zenye unaitwa hapo, unaenda unakaa nao wakiwa na chakula wanakupa.
Ati wanakuitaje?
Kuna tu ile majina huwa tu wanaita wasichana.
Ah. Yaani walikuwa wanakubembeleza.
So nilikuwa na feel, na feel hii ndio familia ya ndio hivyo.
Wanakuambia, oh, mrembo msupu, njoo, na unapendeza kwa kweli.
Maachibela.
Maneno matamu matamu, alafu kumbe hata mimi siyajui. Yalikuwa maneno gani kama tamu sana. Twende kazi.
Ehe. So yeah, nikaona kama wananijali.
Ukaona kama wanakupenda.
Unapata hata saa zingine wanapita home wanakuuliza, "Hey, madam, mambo, umekunywa chai? Come tuende hivi." Tunaenda tunakunywa chai. Lunch imefika, kwenyu hakuna lunch, utaenda nao. So nilipata
How old are they?
hawako, tuseme ameniacha na 4 years, 5 years hapo, si ati ni wakubwa sana. Sasa nikapata hii ndio familia. Manake nyumbani kelele, nyumbani hakuna chakula, nyumbani, yani nyumba yetu ilikuwa ile hata mvua ikinyesha maji inaingia. Mvua ikinyesha mkiona hivi mvua itakunyesha, mnajiprepare hata kama ni usiku, mlali, cause maji itaingia mpaka kwa mattress, eh? So mnajipanga na makasuku kumwaga maji nje. So hiyo ndio ilikuwa maisha. So unapata hawa enyewe at least hao ni majambazi wamejiestablish.
Pole.
Unajua utapata pahali pa kulala vizuri, mattress.
Mimi nakumbuka mattress yetu ilikuwa ile ya nini ya ni gunia.
Mhm.
Unaweza kumbuka?
Ile gunia alafu unaweka nini ndani?
Imewekwa mavitu sijui ni za kushona ama ndio nini.
Mhm. Kuna mattress fulani unashona gunia alafu pengine hata mnaweza weka nyasi.
Ndio hivyo mnaingiza ndani. Hiyo ndio ilikuwa mattress yetu.
Mnatafuta hata nguo kuukuu.
Ya, ehe, zilikuwa zinasundikwa huko alafu inashonwa. So unapata ukienda kwa hawa vijana wako sawa. So unaona afadhali ukae huko kuliko huko nyumbani, unaelewa?
Hapo ndio ulipata bebe. Ehe, akikuita nini nini majina matamu matamu, alafu wewe ndio huyo basi twende.
Ndio hivyo. Okay. Na bado nilikuwa naenda shuleni, na bado nilikuwa naenda kanisani. Nafanya hizi vitu zote, niko kanisani, niko nyumbani, lakini mama hawezi akajua. Juu napitana na yeye na time yake, najua time yake.
Hebu nichoree picha ya ulijua kumbe hawa ni wajanja, wakora nini wa mitaani, sio?
Bado sijajua ni wakora wakati unawaona, juu unapata saa zingine hawako.
Mhm.
Unaelewa? Lakini nikienda niwapate hivi, mimi naona niko na bahati kuwapata. Sina simu, sina nini. So saa ile nimewapata ndio hivyo. Sikukuwa bado nimejua ni wakora. Mimi najua tu ni vijana wa mtaani, ni marafiki zangu, unaelewa?
Ah, uko kama umri wa miaka ulisema ngapi, 10 hivi?
14.
14.
Yeah.
Ahaya, unaona wanapatikana mara wapatikani, ukaanza kujiuliza maswali.
Sasa ikafika kuna time ndio nikauliza huyo chali mmoja akaniambia anafanyanga kazi nini Gikomba ya kuuza viatu. Juu ikifika masaa 9 hivi hawako, wanaenda. Hiyo ndio ilikuwanga masaa. Alafu watakuja kesho asubuhi. Na wakikuja wako na pesa, wako sawa.
Mhm.
Yeah.
Aha. Wanakutana na wewe pengine.
Na sisi tulikuwa wengi.
Ah, ilikuwa mko wengi eh?
Tulikuwa wengi, si mimi peke yangu. But sasa mimi ndio, mimi nilikuwa madam. Nilikuwa napenda vita sana. Kulingana na ile vita nilikuwa nachapwa.
Mm.
So nikakuwa otero, hata mamangu kaa hayuko, mimi ndo napiga hao wenye wamebaki.
Mhm.
Unaelewa? So hata kijana akikuja nini tutashikana.
Okay. Pengine bila kuwataja, utatuambia kama ulishikana, ulishika watu, uliwafanyia nini, sio? Bila pengine kutaja, nichore hiyo picha ya kwanza kabisa ambayo wewe ukaona kama wanaishi vizuri hivi, pia mimi nikae nao, alafu wanachofanya pia nami nifanye.
Yeah.
How are you recruited kwa hiyo team?
Nilikuwa recruited sana sana. Mambo yenye ilinivutia ni nikienda pale nakula vizuri, napata pia pesa ya mavazi. Unaelewa? So nikaona hii ndio life nafaa kuishi. Nafaa kuishi maisha kama hii, sifai kuishi ile maisha ya nyumbani. So unapata hata time nitapotea hata 1 week. Nitafutwa na mayouths wa kijiji, mamangu anitafute nao. Nilimpa kazi ngumu kweli. Atanitafuta na mayouths wa kijiji nichapwe, lakini wapi? Sikuwahi wacha. So wakati nilipata mimba, akajua niko na mimba bila mi kujua bado. Hapo ni kama alichoka na kalegeza kamba. Kapata mimba, kalea na nikajifungua.
Hapo sasa mambo ya shuleni.
Sasa si mambo ya shule, nimefanya mpaka mtihani ya class 8, nimepita, lakini sasa nina mtoto.
Mm. Mm-hmm.
So nikaona sasa nimekuwa kichwa sana, nimeshakuwa mwanamke. Manake sasa wenye natembea nao kuna wengine hawajapata watoto, wazazi wao wananipatia warning, mimi nishakuwa mama, niachane na watoto wao, nitawaharibu. So nikawa sasa wale vijana sasa ndio hao ndio sasa refuge, unaelewa? Kaendelea hivyo na nikakuwa kichwa ngumu sana. So mamangu hawezi niambia anything. Ilifika mahali nikamwambia sasa mi pia niko na mtoto nalea, juu hakuna chochote alinisaidia nayo, iwe ni napi ama nini ama nini. Aliniambia mimi nilikukataza na haukusikia, umepata ulikuwa ulichotafuta, jipange. Enyewe nilijipanga. Nakumbuka nikitoroka na mtoto akiwa 1 week. Nikaenda kukaa kwa kijana fulani anaitwa Kevo.
La. Mm.
So huyu alinishughulia ya.
Ulienda kwa Kevo? Na si Kevo ndiye alikuwa baba?
Sasa aliyekuwa baba sasa na yeye amepata wasichana wengine.
Mm.
Asharuka asema yeye hataki kuitwa baba, yeye bado kijana mdogo, si baba yake huyu mtoto, unaelewa?
Mm. Alikuwa anaitwa Brayo.
So sasa kutaja jina yake
Sasa ukatoka kwa Brayo ukaenda kwa Kevo na mtoto wa 1 week old.
kwa Kevo. Yeah. Sasa huyo ndio akakuwa ananishughulikia around like miezi 2 hivi. Mamangu akaleta shida nikarudi nyumbani. Sasa kurudi nyumbani nikajua narudi nyumbani, narudi kwa shida, lazima nijitegemee. So kumbe wakati niko kwa Kevo, nimekuwa kismat kwake. Hapo sasa kutoka kwa Kevo ndio nikaingizwa kwa hii gang sasa. Umeelewa?
Kismat, sio?
Yeah.
Mm.
Juu wakati nilikuwa na yeye mambo ikachange. Hata vitu zenye alikuwa nazo akanunua mpya. Yaani mambo ikakua. So wakati nimetoka akaona ni kama anarudi chini.
Mm.
So alikuwa anakuja ananichukua. Akaniambia, madam, mimi nataka nikuonyeshe kitu na usikatae.
Kama kabla hajakuonesha kitu, ulikuwa ni mtu wa kismat vipi?
Wewe unadhani alikuwa anamaanisha nini?
Alikuwa anamaanisha akienda anapata na akienda hawapatikani. Unaelewa, tukiwa na yeye. So mimi nilikuwa naona saa zingine hata akitaka kwenda hiyo mora anapitia home. Ananiambia nilikuwa nimekaa kukugotea, nimekuletea maziwa ya mtoto nini nini, mimi nimeenda, tuongee baadaye. Alafu ndio hivyo. Lakini ile time yenye hajanipitia utasikia alishikwa mara mingi sana. Hivyo sasa.
Mhm.
So na mimi nikakubali, manake niliambiwa tu nitakuwa nabeba bunduki. Na
Ehe, ati ulisema akakwambia njoo nikuoneshe kitu. Hebu kumbuka.
Kaniambia njoo nataka nikuonyeshe venye tutatafuta dosi. Uko na mtoto, na mtoto lazima akae vizuri. Alafu unajua maisha ya ghetto mnashindana, kama mmezaa nyinyi wasichana, mnashindana watu wenyu wakae vizuri. Huyu amebaya, mtoto ni mdogo ameanza kutembea hivi, ushamtafutia Sahara ya 1800, unaelewa? By then unakumbuka.
Mhm. Mm.
So pia mimi sitaki mtoto wangu akae vibaya, na mimi pia nataka ning'are nikae vizuri. Itabidi niingie hii na sina uwezo na sina kazi. So wakati aliniingiza akaniambia tuko na job na hii job hatuendi mbali. Around tu hapo mahali tunaishi. Wewe tutakupatia bunduki, ubebe tu in case of anything. Ukiona kimeumana ni kurusha, uturushie bag, sisi tunajua vile tutadeal nayo. So nakumbuka hiyo ndio crime ya kwanza nilifanya.
Mhm. Na wakati walikuintroduce wakikwambia hii ndio kazi, ulichukuliaje?
Nilichukulia tu ni sawa. Juu sasa nimeshaona maisha ni hivyo. So sikuona kama ni big deal.
Na we ni yule. We ni yule komando. We ni unawapiga kweli.
Yeah.
Shuleni uliwapiga nini? Hata shule umeacha.
Then una
Sasa ikakwenda mkaenda Mora. Umetaja jina hapo. Hiyo ndio
Hiyo kazi sasa.
Mora. Mkakwenda Mora. Sasa Mora ya kwanza.
Mara ya kwanza sisi tukajipanga, tumeshavuta bangi zetu. Unajua ukishavuta bangi sasa hakuna kitu kingine unafikiria. Una focus. Lazima ufocus, eh? So tukaenda mara ya kwanza hapo tu around. Tulikuwa wasichana wawili sisi, alafu hao walikuwa wanne. So hao walikuwa mbele yetu. Walikuwa nyuma yetu, sisi tuko mbele. Tushatrainiwa vile tutafanya. Tukaenda tukaseduce watchman. Wakati tulimseduce, kumbe communication inaendelea. Hao washapoa, unajua kazi ya nini inaanzia ndani. Kapigiwa simu ile saa Muhindi anaingia. So wakati Muhindi alikuwa anaingia, sisi tunaongea hapa na watchman, tunamseduce, tunamzubaisha, gari ya white ikatokea. Hii gari kutokea, si watchman anafungua gate, wakaingia nayo. Kuingia na sisi tukaingia tukapigwa. So unajua hakuna mtu anaelewa. Tuko na hawa lakini hawezi jua. So tumepigwa, kila mtu amelala chini, sisi pale ndio hao tumelala, dakika kidogo kazi ishaisha.
Hala?
Yeah, I could take time. Juu it was on a Friday.
Mhm.
Na hiyo siku ndio huwa wanalipwa. Ilikuwa ni siku yenye wanalipwa.
Mhm.
So pesa.
Sasa mnaenda kuiba nini? Mhm.
Kama manage kutoka na hiyo pesa.
Wanalipwa cash.
Walikuwa wanalipwa cash.
Mlikuwa wakora wangapi?
Tulikuwa watu 6 hiyo siku. So after hapo sasa tunaenda Dandora. Hatuendi, hatukai home, hatukai huku sasa. Tumeshaharibu hapa. Nikichukua gari, hui, tukaenda Dandora. Mimi hiyo siku ya kwanza nikalipwa around 10,000. Nikaona
Na hii ni do.
kubeba bunduki tu naweza pewa 10,000. Kaona niko sawa. So hiyo kitu ikaniingia.
Lakini umesema mora ya kwanza, hiyo kazi ya kwanza, unazungumza kama ilikuwa rahisi.
Nazungumza nikaa ilikuwa rahisi because mi nasema ni shetani inakuanga imekuingia, na hiyo spirit ikisha kuingia ni hivyo. Unaona vile unafanya kazi yako na passion, mwizi pia anafanya kazi yake na passion.
Mhm.
Yeah.
Wow. Lakini mara ya mwanzo kabisa unakaa kama ilikuwa
Siko na uoga, siko na uoga. Nimekwambia mimi zile mijeledi na whatever na chuki na nini, sasa nilikuwa kwa dunia yangu. Nilikuwa kwa dunia yangu kabisa.
Na wakati ukora wa kwanza huo ilikuwa rahisi kama what happened, like kuna watu mlipata hapo, mliwapiga, mliwafunga funga?
Huyo watchman na hao wengine wamefungwa na hao vijana.
Mm. Mm.
Sisi tumepigwa tukalala chini, ndio wasijue tuko na hao.
Mhm.
Bag niko nayo kwa mgongo yenye bebeba bunduki.
Mm. Mhm.
So hiyo ni ile in case alarm ikiraiziwa, wachukue bunduki pia waji protect nayo.
Mhm.
Yeah. Sikuona ikiwa ngumu.
Mhm.
Ilikuwa tu sawa nayo.
Mkatoka na hela mlizotoka nazo mkaenda kwenda.
Walitoka kwanza wakaenda tukawapa time.
Mm.
Ndio mmoja akatoka kwa ofisi kule akasema, wameshaenda, wameshaenda, ndio sisi tukaamka pia sisi tukafanya nini?
Mm.
Tukaenda, lakini tunajua tunaenda kutana wapi.
Ah.
Yeah.
So hata nyinyi mnapigwa.
Si tunapigwa ndio wa confuse, eh?
Mnaonwa vita.
Vibaya sana. Juu bado unajua ukiona utapelekwa hospitali.
Hatari sana.
Yeah.
Ukajengwa zako.
Nikajengwa zangu 10. By then 10,000 ilikuwa like 100K.
Mhm. Ehe.
Ikakuwa sasa ni hivyo tu. Alafu hii pesa unanunua tu, unanunua miraa, unanunua nguo tu, nguo, hakuna kitu ya maana unaifanyia.
Sasa Sahara unanunua nini kila kitu? Mhm.
Yeah. Hakuna kitu ya maana hii pesa huwa inasaidia.
Mhm.
Inafanya tu uonyeshane vile unaishi vizuri but hauishi vizuri.
Mhm.
Niko hapa kusema hivyo leo juu ilifika mahali nikaanza kuambia huyu kijana, mi hii maisha yako sasa mi naona kama inanibo.
Mhm. Ni kwangu. Ah.
Unaona? Juu sasa haulali. Tuko na pesa lakini hatuna amani.
Mhm.
Pesa tulikuwa nayo sasa.
Pesa mlikuwa nayo. Kabla hujatuambia vile mlipata pata hizo pesa, mlienda Mora Mob, job mob, sio?
Tulikuwa na pesa. Mingi sana.
Ehe, moja iko down, mko fiti, mko na mkwanja.
Na si hatukuwa tuna hata because tulikuwa tunachorewa, mwenye kutuchorea tuseme kama ametuchorea like kama tunaenda kupata 200,000, 50 yake.
Mhm. Mm.
Alafu hii 150 tunajigawia.
Oh, mnatafuta insiders, alafu anawapambia itakuwa hivi na hivi, wanawapea.
Yeah. Tunaenda tunafanya survey.
Mhm. Hebu tupe picha ya jinsi ambavyo mlifanya hiyo survey, ama tupe story yako kama ya pili, mkienda kazi ya pili, sio?
Kazi ya pili, kazi ya
Hivyo ilikuwaje na ilikuwa ina?
So kazi ya pili mkienda mnafanyanga survey like sisi kuna hii ya pili ilikuwa hapa Machakos, hii ya Country Bus. So wao washaenda wakaangalia. Sasa lazima tujifanye sisi ni machokora ndio tuende tuchape survey pale. Tumejipaka hizo taa, tuko na gum, unajifanya unavuta lakini hauvuti. Lakini tuko kazi. Yeah. Na pia lazima tujue tutatorokea wapi kikiumana because hakuangi 100% sure. That's why unaona tunatembea na bunduki. Anything can happen. So tunaendanga tunachapa survey, tunajua kikiumana tutatokea wapi, tutatorokea wapi. So mara mingi hawa mavijana ndio walikuwa wanashikwa na hawa makarao wa hapa, inaitwaje hii post iko hapa nini Country Bus.
Mhm.
Hiyo police post iko hapo.
Mhm.
Walikuwa wanashikwa sana na hawa maaskari pia wa Kamkunji. So unajua wakishikwa sisi lazima turudi mtaa. Tukisharudi mtaa,
Hapo ni Kamkunji Police Station.
turudi mtaa tu change, tuambie wengine ndio waende wakawaangalie. Sisi kwanza hatuendi, lazima tujue rada ni gani.
Mhm.
Yeah.
Aha. Alafu kuna wakati ulikuwa katika hatari sana. Ule ujambazi mlikwenda kufanya ama ile kazi mlikwenda kufanya, alafu ikawa ni kama ilikuwa ngumu sana mpaka karibu inakufanya hapa karibu nipoteze maisha.
Okay, tulikuwa tumefanya mingi sana ndio ifike hapo. Hadi kuna jirani yetu alikuwa opposite. Unajua hatukuwa tunakaa nyumba moja na mama. Ako nyumba ya side nyingine na sisi tuko side nyingine. So jirani mara mingi alikuwa ananisikia sana. Hata kuna time alinireport industrial area, mapolisi wakakuja wengi sana. Wakati nalala kitu around saa 9 usiku, kasikia tu miguu, alafu unajua mlango ni ambao ilipigwa tu teke na juu aliwaambia huyu ni jambazi sugu, anatembea na wezi na ako na bunduki.
Mm.
So kwa thought yake alikuwa anajua mimi ndo naeka zile bunduki zinalala kwetu, but hazikuwa zinalala.
Mm.
Hizo bunduki tulikuwa tukihaya Isili, so mkimaliza kazi zinarudishwa. Lazima zirudishwe. Hatukuwa tunakaa nayo. Tunaendea tu wakati wa kazi.
Mm.
Yeah.
Ehe.
So, mi sasa hapo ndio nikaanza kuona danger. Nilianza kuona danger sasa, alafu unajua kijiji hakuna siri. Stories zinaenda, ukitembea hivi unasikia iko hivi. Stories zilifika mpaka church huko kwa Njenga. Pastor wetu akaniita, nikashangaa, huyu amejuaje? Aliniita akanisomea sana. Na sijui ni nini ilikuwa inaendelea kwa hiyo wakati. Kwa ulimwengu wa giza kuna mambo yake. Manake ningefanya hizi crime na niende reggae na asubuhi niko church pale kwa pulpit naimba na sichoki.
Naimba sana. Yeah.
Yeah.
Okay.
Na sisinzii. Sijuangi ni nini.
Na ukiwa church pengine si unasema kama mmevuta bangi, mmetumia dawa.
Nitaoga alafu najua kama mimi nilikuwa mwimbaji nitatumia ndimu ioshe sauti, unaelewa? So imagine nafanya hizi vitu zote at 15 years.
Ehe.
Mamangu ajui. Hata kuna time tumetoka wizi, tumekutana naye saa 11 na ajui ni mimi. Manake nimekuwa ni mimi chokora. Mimi ni chokora. Nimepakwa zile taa, nimejifunga leso kichwa nini. Mimi naona huyu ni mamangu but yeye hanijui. Unaona? So tukaendelea tu hivyo. Ikakuwa ndio maisha. Lakini sasa the more tulikuwa tunaendelea, the more sasa watu wakaanza kuangushwa. Hiyo sasa ndio ilifanya nikuwe sana uoga.
No, hebu anza kwa mlikuwa genge la watu wangapi vile alafu 30.
Tulikuwa watu 30.
30 kama mnaenda kazi pamoja ama
Tulikuwa 30, tulikuwa 30, kuna wa Huruma, kuna wa Dandora, kuna wa kwa Ruben na sisi wa Sinai.
Mhm. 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 Mhm.
Hadi base yetu ilikuwa inaitwa Kende Base. Ilikuwa inaitwa Kende Base. So Communication lazima iwe. So unapata sisi tukiharibu mahali, tunaenda tujifiche Dandora, watu wa Dandora wakuja wajifiche Sinai, watu wa Huruma hivyo, tunabadilisha badilisha. Alafu unapata place kuna kuanga na uwizi sana, kupata mmeatakiwa inakuanga ngumu sana. Unaona sasa kama hizi ma estate tulikuwa tuna target sana. Mara mingi tumeadhirisha hata hii estate ya Donholm. Juu unapata watu wamerelax, wanaona kuna police post, mtu anatembea tu anyhowly ile time anataka. Hapo ndo mnawataka. Yeah.
Na wakati mnaingia kwenye estate mnatafuta nini hasa?
Estate tukiingia, tuseme kama tuko na hizo master key za kuingia, tunajua ni nini tunakuja kubeba. Hata utapata mmoja wetu tumeangukia pesa, alafu tumeshajua hii estate iko na do, tutatafutiwa nyumba, aenda akodeshe nyumba expensive, haizi kata miezi 2 kwa hiyo nyumba, anafanya survey. Hapo ndo unasikianga waizi waliingia kwa nyumba wakanibeba. Hakuna mwizi, ni mwenye mnaishi naye. Yeah.
Kama jirani yako akishaingia?
Yeye ataingia achukue hizo vitu aeke kwake. Akishaeka kwake usiku wa manane azisafirishe. Sasa nyinyi mtashinda mkisema kuna waizi wanaingia, hakuna mwizi anaingia. Ni hao hao unaishi nao. Mtu alishakuja yako kwa mission yake. Amelipa rent na deposit. But before hii mwezi ishe, anajua hiyo shughuli atakuwa amemaliza.
Na ataanzaje kuanza kuengage mkue karibu na yeye ni mgeni, anafanya nini hasa?
Hakuna kitu atafanya. Kwanza hawaongeleshangi mtu. Hawaongeleshangi mtu. Au ni wale hata salamu hatakangi. Anataka kae kivyake ndio usimsome. Yeah. Akuongeleshangi. Yeye anakuanga tu ako shughuli zake. Yeye anafanya shughuli, anakufanyia timing. Mwizi akiishi nawe kwa plot hatawahi kusalimia. Hata wewe ndio utashindanga habari yako. Yeye hana hizo. Juu hataki mazoeano. Yeah.
Alafu atajuaje funguo, master key kama wewe inatengezwa
Hizo zilikuwa zinatengenezwa hapa, ni zinatengenezwa hapa nini inaitwaje? Hapa Muthurwa zinatengenezwa mingi sana. Kifuli ikiingia tu hivi inapelekwa, lazima iangaliwe. Kama kuna vile inaweza.
sokoni?
Yes, ikiingia tu hivi lazima ikuwe na deposit.
So lazima upite kwenye hiyo nyumba uangalie ana kufuli gani.
Unaguza, hao wanaguza tu hivi wanajua.
Alafu pia aingie kwako aone una nini na nini. Sasa atakuja kuomba nini hata?
Hakuna kitu anakuja kuomba.
Password ya wifi.
Mwizi akishakujua hivi anakusoma. Yaani ni kama mind yako sielewi.
Anaona.
Yes, akikuangalia hivi anajua uko na pesa ama hauna, uko na hii kitu ama hauna. Iko hivyo.
Okay.
Yeah.
Sasa tahadhari gani watachukua kama kwenye apartment pengine wanataka kuiba? Watahitaji kuwa makini fulani, pengine kuna kamera za CCTV, kuna security, kuna nini.
By then hakukuwa nayo. By then hakukuwa nayo. Kitambo hakukuwa nayo.
Kwa hivyo mlikuwa mnawagonga sana mpaka mnatafuta kwanza nyumba ambazo hazina kama CCTV ama security ama
Sijui. Hazina nini? CCTV unajua zimekuja tu juu, si ploti mingi zilikuwa nazo. Sikumbuki kama kulikuwa na kitu kama CCTV by then.
Sasa wewe hapo kama hiyo ya kuiba, kama kuenda kusomba vitu vya mtu, kazi yako sawa nini hapo?
Si sasa mimi ni kwenda kuangalia ziko sawa. Mimi sasa naenda kama demu yake. Unajua nikienda pale unajua mimi ni demu yake. But tuko kazi. Mimi nitaitisha gari, nitabeba vitu zenye nabeba. Mimi ni demu yake. Kumbe ni vitu zako tunasafirisha. Yeah.
Ah, wewe ni demu ya Kevo. Mtandao gawana gawana.
Na mimi si demu yake.
Ehe, kwa hivyo hiyo ni nature ya, ama baadhi ya wizi ambao mlifanya kama kwenye estates, pengine kwenye kampuni fulani watu wakikwenda kulipwa mishahara, mnajua wanalipwa cash ama ya mjengo na vitu kama hivyo, na nyingine pengine ya magari.
Yeah. Ya magari sasa kulikuwa na wenye walikuwa na deal na hiyo mambo ya magari. Nakumbuka kuna siku walienda kuiba gari Meru na hawakufaulu kurudi.
What happened?
Walimalizwa. Kama wameshachukua ile gari, wanakuja. Sisi hatukuenda hiyo siku.
Go on.
Yeah. Waliuawa, kulikuwa na shootout kubwa sana. Na walibaki.
Kwa timu yenu inaanza watu kupungua.
Imeanza kupungua. So mimi vile tulianza kupungua from 30 tumefika mahali tumefika 20, hii kitu ikaanza kuni hurt. Sa kila saa ni matanga, mpaka ilifika mahali polisi wamekata mambo ya matanga hiyo area.
Ala?
Mkipatikana mmeweka matanga mnaekwa ndani. Yes, hakukuwa na story. Juu unapata hii wiki mmoja ameangushwa, mnaanza kuchanga.
Hiyo wiki ingine ikipita, hiyo ingine watatu wameangushwa. So ni matanga matanga matanga, unaelewa?
Wanaangushwa na polisi. Sasa polisi wanakataa matanga.
Wanabaki.
Kwa nini?
Walikataa. Imekuwa mingi sana sasa, si mkipatikana hapo kwa matanga mnashikwa juu nyinyi ni wezi.
Ah. Mhm.
So lazima tukieka matanga, nakumbuka tulikuwa unaweka mmoja rada aenda angalie, akiona ma blue boys mnakuja mnashtuliwa. Hata vile tutapotea hapo na venye walikuwa wamesikia mziki, wanakuja wanapata ni uwanja, tushaondokea.
Mhm. Najipanga kabisa. Inamaanisha kuna wakati unafika mweki mikutano ya maombolezo ama mnajificha sana?
Tuko tu tunaweka, lazima tutaweka saa, lakini wakikuja hakuna mtu atapatikana hapo.
Atapatikana. Kwa hivyo mnafanyaje ndio muhepe ama wasiwakute?
Si tuko na mtu informer.
Mhm.
Tumeka informer anaangalia, tunajua mali, tulikuwa tunajua mali wanatokea. So place tulikuwa tunakaa is either watoke Unibuilt kwa uwanja kule juu, watoke side za Pembe na watoke railway, kuna reli. So ni places tatu. So huko kote tumeka ma informer, unaelewa? Informer, na tunajua mpaka masaa zao. So informer akisha tuambia iko hivi na hivi, ni mziki zimwe na watu watoke na vitu zibebwe na ni hivyo.
Mhm.
Jumatanga zilikuwa mingi sana.
Polisi kama wanajua mambo yenu, wanajua nyinyi wezi, inamaanisha anakujua mpaka sura yako.
Hawezi jua kila mtu.
Mhm.
Hawezi jua kila mtu.
Ah.
Juu hata akinijua leo tunaenda exile. Sema kwamba tulikuwa tunaenda exile. Unapata maybe umetoka Sinai umeenda kuishi kwa Ruben. Utaka kwa Ruben miezi 3 mtu hajakuona hata kujua juu si mtu umekaa naye karibu. Then uende Dandora. Yaani hiyo ndio maisha, unaelewa? Utoke Dandora uende Huruma, ukae hivyo. So mi hiyo maisha sasa ilifika mahali nimechoka nayo.
Ukaenda huruma,
Huruma nilikaa tu mwezi mmoja.
ukaanza kuwa na huruma sana na maisha yako.
Mi mara mingi nilikuwa
Hebu kabla hujasema hilo, exile nini inafanyika?
Exile mkienda, mmeenda kutulia. Umeenda kutulia juu umeshachafua huko kwingine. Umeelewa? So wakati unatulia, hii gang yako inajua vile unakula. Wenye wako kazi wanajua. Then unapata mi kama si kuenda kazi mi bado nitakula tu. Juu alienda kazi. Waizi wanajua kushare. Yeah. So nimeenda exile, yeye anajua niko exile. So lazima nikule. Juu nakumbuka kuna mama wa duka, kitu hata ilifanya ni set. Alikuwa ameambiwa nisiwahi kosa, mtoto asiwahi kosa maziwa, asiwahi kosa anything, hata kama kuna pesa, hata kama wako jela ama wako nje. Na hii ni biashara ya wenyewe. So ilikuwa inampatia muda ngumu sana. Lakini akitoka tali, hata kama ni 1 year, una imagine kupeana vitu zako 1 year surely.
Mhm.
So inakuwa ni ngumu sana. So ukiwa exile ni hao wenye wako wera ndio wanakushughulikia, wana make sure vile umekula.
Mhm.
Pia wewe ile siku wataenda exile kazi ni kwako, wakienda neti kazi ni kwako, kuenda kila wiki kuwaona, hivyo hivyo tu.
Safi. Unabugia pombe, pengine bangi, hizo dawa za kulevya, ili ukikwenda mahali ukimwona mtu usimhurumie, ama ni kwa nini unatumia hivyo?
Dawa ya kulevya tuko itumia, na pombe pia tuko tunatumia tukienda kuiba.
Ah.
Juu tulikuwa tunatumia bangi tu.
Mlikuwa mnatumia dawa gani? Ah.
Ni bangi tu na ukule vizuri.
Eh.
Yeah.
Alafu mbona unatumia bangi?
Inakupatia steam. Unajua bangi inakupatia steam. Si ati inafanya ufanye mambo mbaya. Unajua watu huona ati mtu akifanya kitu huyu amevuta bangi, hapana. Ile steam inakupatia. Then ukiwa kwa ile kitu kuna courage unakuwa nayo. Ndio unapatanga hata mlevi hawezi ongea kama hajalewa, anajifunikia nilikuwa mlevi. But anajua kitu alifanya, si ati ajui, unaelewa. So unlike bangi, bangi tu ni steam inakupatia. Na kama wewe unakuanga mtu mkali, ukishatumia steam, ukali inazidi.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
Ukali inazidi, si kama pombe.
Mhm.
Pombe unajua inakudehydrate, mwili inakosa nguvu, unakaa kuchanganyikiwa. Bangi haichanganyi mtu.
Mhm.
Kuna tu ile steam inakupatia na unakuwa na courage. Yaani unaona mbali. Mtu anadhani umelewa. Unaona kuna mtu anavuta bangi mpaka macho inakuwa red kabisa. Sasa kama ni mtu anakuanga, yani ni mkali, huo ni mtu anaweza kuua.
Mhm. Jicho nyanya mbaya sana.
Yeah.
Sasa hivi wewe unavuta bangi?
Niliacha kitambo sana.
Na unywi pombe wewe? Hujawahi kunywa pombe?
Pombe nishakunywa, nimekuwa nikikunywa mara moja moja, but
Wakati hauendi Moraa.
wakati wendi Moraa unakunywa pombe.
Nataka unichoree picha ya Moraa ambayo mlikwenda. Najua wanaotazama sasa wameanza kujua hii misamiati. Sio lugha ya mitaani, eh?
Yeah.
Ambayo ulikwenda alafu ukawa hapo umehusika, alafu ikakuwa scene nyingine noma sana. Labda kuna maafa, Labda kuna mtu wenu ameangushwa ama pengine kuna watu mumeangusha na vitu kama hivyo. Tuchore hiyo picha, mlitokaje mkaenda nini hivyo?
So okay, mara kuna mara tulienda hii side ya nini ya tukienda Voi, tulikuwa tumehire gari. Tulikuwa watu wasichana wawili na maboys walikuwa kama sita. Tulikuwa tumeenda kuchukua, tumechorewa job ya viatu, alafu by then hizo viatu ziko zinauzwa Sudan. Na ukiuza kaa gunia moja ilikuwa inatoka around 500,000. Wakati tulichorewa hiyo kazi tulienda vizuri sana na tukafaulu na tukachukua ile mzigo. So kurudi tukafika salama, unajua hapo kuna kuanga na matrela na nini na nini, alafu kukawa na accident pia imefanyika. Na pia tuko na bunduki. Sasa unajua makarao wanafanya check up, wanaangalia magari nini nini. So unajua hapo ndo kibaridi kiliniingia, roho ilishuka. Juu sasa tukiangalia nyuma hakuna mahali utakimbia uende. Si ati kuna pikipiki mtachukua mfanye nini. So ni maboys mkeep calm. Mjue mnacheza kama nyinyi. So tukafikiwa, wakati walitufikia tukaambiwa tufungue boot, tukafungua, wakaangalia. Hatuna hata risiti ya hizi nini, ya hizi bidhaa zenye tumenunua, hatuna risiti.
Hivyo vitu. Ambavyo mmefanya nini?
Tumenunua, tunajidai tumetoka sokoni. So I guess kutoka hapo ndo niliona hapana, hii kitu sasa inanichokesha.
How did it go wakati wanaangalia?
So waliangalia, alafu driver tulikuwa tumehire pia. Unajua mostly hao driver huwa wanakufa kwa kifo hawajui. Juu unampigia simu, nataka unipeleke mahali fulani, tuko watu fulani, tunaenda kuchukua vitu. Unajua yeye anakuja innocently, najua barabara atawapeleka. So tulimpatia huyo driver kazi mingi sana, but makarao nayo tukadeal tu nao. Hawakujua sisi ni wezi, lakini walijua hatuna risiti za zile mzigo, tukawachotea. Tukapenya sana. But sasa
Ilikuwa mali kama ya pesa ngapi vile?
si nimekwambia ni 400,000, 400 to 500,000 inapelekwa Sudan na ili go through. Unaelewa? So wakati wa kurudi kuna vile
Sasa hapo mnakanja kama polisi ngapi?
alipwa around 10,000, hakukuwa pesa mob, alipwa tu 10,000. Tukapenya, lakini wakati wa kurudi haikuwa mzuri juu hata huyo driver aliingizia baridi sana. Alafu venye sasa alikuwa na drive gari hata karibu a cause accident. Ya cause accident. So kwa roho nilikuwa naomba tu aki nifike tu. Natamani tu nifike home. Ni juu tunaenda lakini mnaangalia nyuma kama mnaweza kuwa mnafuatwa. Unaelewa?
Kama wanaweza ambia pia polisi wengine kule.
Wengine sasa hamna amani. Hamna amani because polisi pia watawaseti tu kwa wale wengine. But sasa tunaanza maombi. Do you know mwizi uomba? Sasa mimi kwanza hata ndio nilikuwanga mkubwa wa kuomba hapo.
Unaomba uwe watu uibie watu.
Unaomba, yeah.
Kabisa.
Kila mtu anakuanga na Mungu wake.
Go.
Yeah. Mungu anatupenda sisi wote. So ni mimi madam, ombea watu. Tukaenda tukaegeza gari kando. Nikachapa maombi, nikachapa maombi, nikachapa maombi, nikasikia niko sawa. Kaambia sasa tuendeni.
Mnaomba hata ati mkwenda ati ndio mfaulu kuiba.
Hata tukienda Mora tunaomba. Huwa tunaomba.
Mnaombaje?
Sagodi. Na kuna wimbo tunaweka kama ni za reggae zile zinatupatia hiyo. Tushavuta, tunaweka reggae safi hapo, alafu tunaomba.
Halafu katika maombi mnatajataja nini?
Si tunaomba tu Mungu utusaidie mali tunaenda, tuko kazi sisi pia tunaona hii ni kazi. Mwizi anaonanga hiyo ni kazi. Wewe ndio unamuona ni mwizi, juu anachukua kitu si yake. But mimi nikiwa mimi ni mwizi, mimi sioni kama mimi ni mwizi. Mimi niko kazi. Unaelewa? So Mungu atutangulie. Tunaomba mpaka jani masisi. Kila kitu ikuwe sawa. Na tukifika cooperation ikuwe tu sawa na inakuwa hivyo.
Yaani uende umpokonye mtu, umpige,
Mwenye anapigwa ni mwenye anakataa. Ukikatalia unaye utakipata. Juu nakumbuka mara mingi hata watu walikuwa wanadungwa visu. Unashutiwa miguu, vitu kama hizo. Unaona? Na by then sikuwa na feel anything. Sikuwa na feel anything.
ni kwa sababu ya kuvuta bangi. Sio?
Sikuwa na feel anything.
Ama kuna nyimbo nyimbo pia mnaimba za
Si sana. But hiyo kitu ni delivery. I think God ndiye alinideliver alinitoa pale. Because nilikuwa na courage ingine, hata mama mjamzito akiumwa, mi mara ni kama watu watatu nimewazalisha nikiwa na 17 years. Namwambia kaa hapa nikuzalishe. Kama naongea uongo, kama kuna mwenye anasikiza hii anajua. Nimezalisha mama watatu. Nilikuwa na courage. Mpaka mama wangu akaniambia usiwahi fanya kitu kama hiyo, utaekwa ndani, maana hujui kama we ni mgonjwa ama mwingine ni mgonjwa, unaweza infect mtoto, unaelewa?
mnamzalisha kwa mazingira gani saa hiyo?
Kwa nyumba, nimechukua wembe, nimemwambia push mtoto, nimekata kitovu, nilikuwa najua.
What's happening?
Nilikuwa na courage nyingine sika ya kawaida.
Ukiwa tu mtu wa hiyo mora mora.
Yeah.
Wa. Alafu ukasema kuna wakati ukaanza kuwa na huruma sana. Kuna hii ambayo ilikuwa ilileta hiyo turning point.
Yeah. Kuna hii sasa hii time, okay, nimekwambia sasa nimeanza kuchoka, tumeanza kupungua. Tulipungua mpaka tukabaki 8. So wakati tulibaki 8, sijui kama wale watu wamekufa huwa wana nini watu. Juu kuna time hata unakaa hivi unamuona, unaanza kulia, unamfikiria. So nikakujanga kusikia ati wakati mko na watu wakikufa huwa mnatembea nao, sijui, lakini ya nikaanza kufeel hapana, nimesikia nimechoka na hii maisha. Na hata nilikuwa naambia Kevo, ananiambia madam, ya nini tuishi maisha refu ya shida? Wacha tukae maisha fupi lakini tamu. Unaona? Sasa alikuwa ananiambia mimi nishazoea pesa ya bure, mimi siwezi enda kukaa kwa muhindi ati nikae mwezi mzima niandikwe ningoje pesa sijui 10K. Hiyo ujinga siwezi fanya. Hiyo nimekuambia for free. Unaelewa?
Hiyo ni Kevo sasa.
Yeah. So mimi naye nilikuwa naangalia life yangu, naangalia mtoto wangu, naangalia mama yangu, unaelewa? Nilikuwa na ile dream ya kumtoa kwa ile poverty. Na ujue mamangu pia wakati alijua mimi niko kwa gang, alikuwa ameniambia nisiwahi nunua anything kwa hiyo nyumba. Anything, nimwache na shida zake.
Inanifanya nijiulize, okay, hizi hela ukizipata basi.
Hizi hela nimekuambia tukizipata ni kwenda out, ni kuvaa, kukula vizuri. Unajua mnaweza pata hii hela ukae hata miezi mbili hamjaienda Mora. Mnakula tu na mnakunywa na nyumba mmelipa.
Mnaponda mali kabisa.
Ya, mnaishi vizuri venye mlikuwa mnataka kuishi. Na nguo ni mpya, sio mtumba. Yeah.
Mna rent tu nyumba, hamna kitu mnanunua, no property, no nothing.
Mkiona hapa kama kuna utiaji na majirani, watiaji nini nini, mnawaacha, mnahama, mnatafuta kwingine, alafu mnakuja mna deal nao baadaye.
Na wakati kila mtu amepata hela, unaenda kukula kivyako ama mnakutana kutana?
Tunakulanga tu pamoja tu. Tunasema like sasa tuko watu 6, leo tunataka kwenda Meru. Si tunaenda ku have fun. Si mimi nitanunua round moja, huyu mwingine anunue round nyingine, huyu mwingine anunue chakula. Hivyo hivyo ni kushare.
Mnachukua tu nyumba mahali mnakaa pia. Kila mtu na mpenzi wake, kila mtu na majamaa wanaenda kwenda kutafuta pia wapenzi kule.
Hata kama una mpenzi wako hapo, hiyo group inakuanga imekuprotect. Hakuna mtu wa nje anakuja kukutongoza, hapana.
Mnajipanga panga hapo.
Sasa tuseme kama ulikuwa na mtu wako na ameangushwa, utapata tu mtu kwa hii group. Hakuna ati bado una sijui unastama, unatama kama nini, unapata tu hapo.
Sasa huyo ni kama unapata mpendwa wako, mpenzi wako nini na vile, sio?
Yeah.
So inamaanisha hii gang yenu ilikuwa na wanadada idadi sawa na wa kiume.
Yeah. Na si idadi sawa, wanadada tukua wengi because mi nikiangalia tulikuwa kama wanadada wanne tu. Lakini wengine walirudi waka step down. Mi ndo nikabaki pale. Mi sasa ndo nilikuwa rojo sasa.
Mlikuwa mna recruit aje kuongeza members we?
Ni wewe utaangalia tu lifestyle yetu na wewe ndo unajileta, hakuna mtu anakurecruit hapo. Ni wewe unajileta tu.
Unakuja unasema.
Tunaanza tu kuona umeanza kutufuata, umeanza kukaa karibu na sisi, umeanza kukaa na sisi, tunataka kujua pia we nguvu yako inafika wapi. Tukiona kama inawezana na sisi, we are good to go.
Wewe ndio ulikuwa unakwenda kuchukua bunduki.
Kuna mwenye analeta. Kuna mwenye ananiletea, mimi ndo na deal nayo. Yani mimi ndo naiweka ikishaoshwa nini nini, mimi ndo ninabeba. Juu unajua mara mingi wanaume wanakuwa suspected sana. So hao wako wanataka kubeba.
Unaona hata kwenye mageti, kwenye malango, wanaume wanaangaliwa sana.
Sana.
Huko.
Lakini wanawake ni wabaya sana. That's why nilitoa story yangu. Wanawake ni wabaya kuliko wanaume. Wanawake wanaiba huku nje kuliko wanaume.
Kweli?
Yeah.
Ina maana kulikuwa na magenge mengi na mpaka ukiwaona hivi unaweza kujua.
Mimi hata nikitembea hivi najua mwizi wa ngeta, najua mwizi wa bunduki, najua wenye wanatembea najua. Yeah.
Ni kina dada ni wakora sana ama ni wanaume wamegundua hamna mtu anaweka mashaka sana katika kufuatafuata wanawake, halafu anasema ingia kwenye genge letu.
Ni wanawake tu. Wanawake unajua tuko na tamaa mingi sana. Tuko na tamaa mingi sana. Juu mi mostly venye nilikuwa naona ule mwizi wao vijana ndio waende waibe, unapata ameishiwa sasa ndio anaenda kutafuta venye ata survive. Lakini unapata we mdem uko na pesa kwa mfuko lakini unapata unataka bado pesa ingine. Unaelewa? Ni kama tu bwanako anafanya kazi, wewe unafanya kazi but unataka tu ile pesa yake. Ndio hivyo tumeumbwa na tamaa mingi sana. Ehe. So mi nilifika mahali nikachoka, nikakuwa sasa nataka kuachana na hii story but huyu ana keep ananipush tu, ananiambia hapana madam, usikuwe hivyo. Hii kama tumefanya hii miaka yote hatujaipatikana, si ni watu wa God. Unaelewa? Wacha tufanye basi mara ya mwisho.
Na wewe ndio wewe unaomba.
Na mimi ndio huwa nawaombea.
Ukitoka sasa itakuwaje? Na wewe ndio mtu mwenye kismat.
Imagine.
Ndio anakwambia.
So nakumbuka hii time nilikuwa shule, hii turning point. Nilikuwa shule. Na hiyo siku niliamka kaa siko sawa. Kuna kitu God anaonyeshaga mtu kama mtu ajui, like for now I know, but mbeleni sikuwa najua.
Wakati ulikuwa shule, ulikuwa high school.
Form 2. So nimeenda shule tu vizuri. Wanajua mahali nasomea. Wakanikujia. Kumbe ile mchoro walikuwa wamechorewa, mimi walikuwa wameniambia, because sasa venye nilikuwa nimeanza kusema na nistaki, ni kama pia sasa walianza kuboeka na mimi. But wakajua hiyo nikienda wakitoboa wako sawa. Wakanikujia shule, ilikuwa kitu saa 8 mchana. Wakapita kwa gate nikaitwa. Nikauliza ni nini? Nikaambiwa madamu wewe si unajua tunaenda mahali fulani. So ilibidi niende niambie principal mtoto asikii vizuri. Nilikuwa nadanganya na mtoto sana. Nimeitwa mtoto ana joto nini, lazima niende nishughulikie mtoto. So nikatokanga kama nimevaa uniform. So nilikuwa niache bag, lakini nikashindwa nikiacha bag tena kesho ndakujaje shule. Nikatoka. Tulipitia long way sana because tulipitia hii side ya Transami, hii ya Imara Daima na huku. Tukakuja tukapatana nao wengine hiyo time yenye tulienda Githurai sasa. So before tuende nilisikia uzito kwa roho. Nilisikia uzito sana. Na nikamwambia ngojeni.
Wanakuambia ati hii ni ya mwisho.
Kaniambia tu hii ni ya mwisho. Na kumbe ilikuwa mwisho yao kweli.
Hala?
Yeah. So mimi nilienda nikamwambia God. Nikamwambia najua nimekosa. Nakosa mbele yako. Na hii kazi naona nimechoka nayo. Na Mungu, leo ninaondoka saa hizi ninaenda. Because sikuwa prepared. Unajua hizo zingine nakuanga prepared. Hii sikuwa prepared. Na plus nimeshachoka. So nikamwambia Mungu, unionekanie. Nikienda nifaulu na nitoke nikiwa mzima. Sitawahi iba tena na sitawahi beba hata bunduki tena. Lakini nikienda nibaki, roho yangu ilaze pema peponi. Na nikapata courage. Nikamwambia twendeni. Kaniambia madam leo uombe, nikamwambia twendeni. Tulienda, sikuwaombea hao, mimi nilijiombea kivyangu. Tukaenda, it was a very big hostel huko side za Githurai. Tukaingia kwa huyo Moria. Shughuli zikafanyika. Kumbuka mimi nimevaa uniform, mimi ni mwanafunzi, kuna mtu anajua kitu inaendelea. So wakati tulichukua do around 270 ikawekwa kwa bag yangu. Wakati walimaliza hiyo shughuli ikawekwa, sasa si mimi nianze kwenda juu niko na pesa. Alafu unajua mtu wa bunduki kuna wa mbele na wa nyuma. So wa nyuma amebaki na huyu, wa mbele pia ametangulia na mimi pia niko hapo. Sasa tunaenda tu, hatukimbii ndio tusikuwe suspected. Kumbe ule Oria ali raise alarm. Wakati ali raise alarm, fly wakakuja. Ma plain clothes. So mimi hata sijui hao walijuanga aje, because mimi nilianza kuona mbio, watu wameanza mbio. So kwanza mbio tumeenda, tumeenda, mimi natembea tu. Tumeenda, tumeenda, ni mbio, ni mbio, wakashoot juu. Unajua wakishoot juu unafaa usurrender. Lakini sasa mwizi na polisi hawapatani. Sa no,
No retreat, no surrender.
no surrender.
Twende kazi.
Yeah.
Yaani akipiga juu unafaa lakini hapa
Yeah, usurrender. Hawakusurrender. Unajua kama wangesurrender ingekuwa sawa, but hawakusurrender. Pia inalingana na polisi. Mara mingi nilikuwa naona tukienda, kuna mwingine ashai surrender, lakini alichapwa risasi tukiona akakufa.
akafa.
So tena hiyo picha ikanikujia. So mimi sijui ni nini ili happen, mimi nikasikia ni kama niko kwa world yangu, ni kama kizunguzungu, yani niliona ni kama mbingu inageuka. Nikasikia tu kuvomit na nikaanguka chini.
Were you running?
Yeah, nilianza pia mimi nilishikwa na uoga. Sasa mwili imeanza kutetemeka, yani sasa na mimi ndio niko na hii pesa na sitaki kuangalia nyuma. So mimi nilichanganyikiwa tu na nikaanza kutapika, na saa hizo kuna shootout sasa imeanza. Mimi niliangukanga chini tukalala chini. Hivyo ndio hao maboy walimadangwa.
Wao ukiwa chini,
Yeah.
wao wakapigwa risasi.
Kaangushwa.
Na polisi wakifanya hivyo wanajua wewe uko part.
Hawajui. Nimekwambia hakuna mtu anajua. Nimevaa uniform. Niko in school uniform. So wakati sasa hizo shootout zimetulia, sasa nikapata watu wamenisurround. Na mimi nikajua leo ni ile siku. So juu nilikuwa katikati yao, ndio ujue Mungu huwa ana protect watu. Mimi sijui vile ilifanyika. Wakaanza kuniuliza, nikasikia mama akisema, "Hey, na huyu ameumia, na huyu ameumia." Na sasa wakiniangalia mimi niliamka tu.
Nikajitoa mchanga, nikaambia niko sawa, lakini nilikuwa nimetetemeka kabisa. Nikapanda gari, nikafika town. Hiyo siku mimi sikuwahi ongea na mtu. Kesho yake bado nilishindwa kuongea na mtu. Na kumbe stories zilikuwa zishafika. Watu wameangushwa. So walijua madama alikuwa nao. Wakakuja.
How many?
Waliangushwa 6. Tulikuwa 8. Huu mmoja alipoteanga. Juu tulimtafutaga na aliendanga kama ameenda. Alienda kama ameenda. So mimi nilikuwa nimejua ni kama wameangushwa wote 7. Lakini mwili yake haikuwa ipatikana yeye. So hivyo ndo alipoteanga hata tukashindwa kwani huyu aliendanga wapi? Unaona? Mimi nilikuja kuongea siku ya 3. Ndio nilikuja kuongea na nililia sana na nikalilia Mungu. Na nikasema hiyo story nimeachana nayo. Na matanga ikafanywa, wenye wanapelekwa nyumbani kwao walipelekwa, wenye walizikwa Lang'ata walizikwa. Na hivyo ndo nilisema no to crime.
Acha nikurudishe nyuma hapo. Nafikiri must be your lowest moment na turning point.
Yeah.
Ukilala hapo chini katika hiyo commotion, kulikuwa na watu pia wengi wanakimbia.
Watu walikuwa washakimbia, watu washashutiwa, kumetulia, watu wamelala chini.
Hata watu tu wa kawaida kawaida pia wamelala. So unakuwa kama part of the people around.
Yeah, basi sasa shida ni nimewakaribia. Unaelewa? Sikuwa mbali sana nao wenye waliangushwa. Ehe. So hiyo ndio ilikuwa shida. Sasa nikaanza kusikia kama wanauliza wao mama wanauliza kama pia mimi nimeshutiwa, nimeumia because mimi niliamka. Unaona? Wakati nilijua niko sawa, ndio nilienda tu pole pole nikapanda gari. But nilikuwa nimesema kwa akili yangu ilikuwa inaniambia wakinifuata hata wanipate na ile pesa ni sawa tu. Wachukue tu. Lakini shida hii bunduki itakuwaje, hii moja niko nayo. Juu hizo zingine walipatikana nazo. Yeah. Na that was my turning point. Yeah.
Ukaenda ukakaa peke yako.
Kwa nyumba tu. Hata mtoto sikuwaiguza. Nilishindwa kuongea for 3 days. Nikilia tu. Yeah. Na that was my turning point. Na sijawahi taka kitu ya mtu tena kwa maisha yangu. Sijawahi taka. So I'm here to say change ni kitu ya muhimu sana. Na naongelesha vijana pia wenye wananisikiza. Mtu yote anafanya crime. Crime haitakusaidia.
Hailipi.
Hailipangi. Utadhani unaishi maisha mzuri, kumbe ndio unaishi maisha mbaya zaidi. Hiyo maisha nilikuwa naishi ni maisha mbaya sana. Juu hakuna kitu ilinisaidia nayo.
Ya, kwa sababu unaniambia ati mkipata hela mnakwenda tu starehe.
Na kama ni hao maboys wanatafuta wanawake, wanakula inaisha.
Mnarusha roho kabisa.
Hakuna kitu inakusaidia nayo.
Hiyo ndio siku ulitoka class. Na ndio mkaenda hadi Githurai.
Hiyo ndio yeah.
Ukakaa home siku 3.
Bila kuongea.
Shuleni wanajua mtoto huyu ni mgonjwa na umeenda kumwangalia.
Ni mgonjwa. Yeah. Na ikani affect hata hivyo ndo niliacha shule.
Shule iliishia hapo?
Nilishia tu hapo.
Ehe, hebu tuambie baada ya hiyo siku 3 unasema ukiona kitu cha mtu utachukua tena. Kwa sababu ya ile athari, pia kuna the trauma kiwewe ambacho unaona pale.
Nilikimfutia.
Ikaendaje?
Kufanya nini?
Baada ya hapo sasa siku 3 umeona inakusumbua sumbua, ukakwenda ukafanya nini hasa?
Tulimaliza matanga, ile pesa nilibaki nayo hakuna mtu alikuja kuniitisha, ile nilipeana nikapeana, matanga ikafanywa. So from there nilichukia kila kitu. Nilichukia tu kila kitu. Nakumbukanga niliendanga kuishi kwa mamangu alikuwa na rafiki yake mwingine anakaa Mlango Kubwa. Nikamwambia naomba kwenda kukaa kwa Adhiambo. Alikuwa anaitwa Adhiambo. Nikaenda kukaa huko for 2 months. Nione kama naweza change. By the way, environment pia ina matter. Na nilienda nika change. Na wakati nilirudi nilikuwa nikiomba sana, nalia. Nilikuwa naomba sana. But sasa hapo nyuma simekwambia nilikuwa kuna kanisa nilikuwa nashiriki. So ulipata ile kanisa pia walinitenga. Unapata uko peke yako. Mara mingi watu wanaingia kwa hizi vitu because wame lack love, wame lack family. Unaelewa? So like for me sikuwa na family. Hata ukienda kanisa, nimezaa nikiwa 15 years but napelekwa kwa group ya wamama. Unaelewa? Hakuna kitu naelewa pale. Teens wanaenda camp, mimi siwezi enda camp. Mimi ni mama. But mind yangu bado haijakuwa ya wamama.
Ni ya kitoto tu.
So hizo ndo vitu zilinipush. Nikaingia kwa hii group yenye inanielewa. Unaona? Na nikaomba Mungu mpaka wa leo na nika change. Nikaenda college. Nikakuwa mtu hata nafulia watu. Nilikuwa nafulia hata watu. Natembea naitisha kazi ya kufua.
Watu walinicheka, wengine wananiambia utatoboa, utatoboa. Lakini mimi najua Mungu anaweza. Ukiamua kuchange, unajua siwezi kukuja kuambia change. Mtu mwenyewe ndiye anaamua kuchange.
Naonesha.
Yeah. Hata nikuambie uchange, hata mwenye ako hapo nje nimwambie sahi ya change, hawezi. Ni mtu anaamua peke yake kuchange. Change ni wewe mwenyewe una make.
Na naamini pia ukiwachorea picha kama hizi, wanaona kuna haja ya kubadilika.
Yeah, kuna haja kubwa sana ya kubadilika.
Na kutoa hata ingia, si lazima uwe ndani. Unaona athari yake, unaachana tu nayo.
Yeah.
Si nzuri, unasema hailipi kabisa.
Crime does not pay. Juu ni maisha yako tu unaenda kubaki pale.
Unadhani
Kuishi kwa polisi kila siku, hiyo si maisha.
kwa nini mlikuwa mnakula hizo hela bila kufanyia kitu?
Utafanyia nini na si pesa umechokea? Unajua pesa umechokea utaifanyia kitu. Unajua hata ukiwa na 500 utaibajetia. Lakini imagine uko na 100,000 utanunua nini?
Unachukua 10% unapeleka ule pastor wako. Si ulisema kuna pastor unaenda kumwimbia kuimba huko kwa praise and worship, unawanunulia piano.
Hata hatukuwa tunapeleka. Sikuwa siwezi danganya, siwezi danganya. Sisi kama hata hizo church tulikuwa tunaiba.
Sijui kama hizo. Ala?
Yes, tunaenda tunaiba mpaka hizo instrument. Yeah.
Wewe sasa ndio unakwenda kusurvey kanisa.
Kanisa
Unasema wana hii brand, wana hii brand. Ukiimba imba pale unaona the best microphone.
ilikuwa hivyo.
Kweli eh?
Yeah, ilikuwa hivyo.
Lakini ni kama hutaki kukumbuka sana. Wakati mwingine hutaki kukumbuka.
Hiyo story ya huwa inanihurt sana, huwa sipendi. Ni venye tu nimeona niongee. Yaani nilijitolea niongee, at least inaweza kuwa change kwa mtu. It's a painful story. Nakumbuka mara ya kwanza nililia sana before hii story itoke, na mara ya pili nikajaribu sana pia nikashindwa because ilikuwa ni kama ni fresh. Sahi at least naweza iongelea because niliomba Mungu akanitoa pale. But si story mzuri ati naweza shinda nikipigia watu story. Hii story si kitu mzuri. Yeah, crime si kitu mzuri kulingana na yani yale nimepitia nikiwa kwa crime, si kitu mzuri. Juu pia mi niko na dada pale, niko na ndugu yangu pale. Siwezi furahia wakihangaishwa kule nje, unaelewa? So huwa inani affect sana.
Mama yako anakuambia nini? Alisema usimnunulie chochote na hizo pesa zako za wizi. Ana baada ya wewe kubadilika, kwa sababu ukizungumza na kusikia kama unamlaumu sana mama yako. Sasa baada ya wewe kubadilika, sijui uhusiano wako na mama yako ukoje?
Mi napenda mama yangu, nampenda sana because hata nikimchukia, yeye ndio mama yangu. Mama hapatikani mara mbili. Na mimi sahii ni mtu mzima, nimekua na nimekuja kuona ni kwa nini alikuwa na behave hivyo. Because for now pia mi ni single mom. Na kitu hakukuwa naelewa ni sisi ni watoto wake, sisi tulimweka kwa ile problem. Ni bwana yake alimweka kwa ile problem. Like for me, nikienda kibarua nikose, huwa siletei watoto wangu hasira. Huwa nakumbatia watoto wangu, nalia, nawaombea. Wananiombea, wananiambia mum, kesho utapata. But unlike yeye, hiyo wakati alikuwa anaona sisi ndio tunaendelea kumpa mzigo. Naelewa. So siwezi chukia mama yangu. Nampenda, namuelewa sana.
Na mnaenda.
Yes, kuna mama kama hao, si yeye peke yake. Wakati wetu kulikuwa na mama kama hao, si sema ni wangu peke yake. Na hata saa hizi bado kuna wanawake kama hao. Masingle mom, by the way, nilikuwa nataka kuongelesha. Wakati umekosana na mume wako, amekuachia na watoto, wacha kupelekea mtoto hasira. Huyu mtoto hana makosa yoyote. Ajui mmekosania nini. Kazi yako ni kumtafutia, kumpatia life mzuri. Lakini unapata umetoka huko unaanza kuwekea mtoto wako hasira, unaanza kumpiga kwa sababu ya baba yake, unaumiza mtoto wako. Kumbuka, mwanaume anaweza zaa kwa mwaka hata watoto 10. Lakini kwa mwanamke, unaweza mtoto mmoja. Yeah. So, to single mom, wacheni chuki kwa watoto wenu. Na hao watu wako kwa crime tafadhali. Mwenye kusikia asikie. Mimi ni Mungu alinionekania, ni Mungu alinitoa. Unaweza dhani Mungu wangu ndiye ako na wewe, na leo uende na ubaki huko na story yako iishe hivyo. So mimi ni kuwapatia tu moyo, alafu naweza sema what I'm doing for now.
Nataka nikupe hiyo chance tukiendelea kumaliza ya kuongea what you're doing na shirika lako na hayo mambo yote. But kabla ya hapo, hongera sana.
Asante.
Umesema kama uliendelea kusoma. Kama unaachia form 2, ilikuwaje ukaingia shule tena na ukaendelea kusoma? Nini kilifanyika hapo katikati?
Si ni ile time ya turning point sikuendelea na shule. Si nilikuwa form 2, niliacha form 2, niliacha.
Uliacha kabisa. Kwa hivyo hukusoma kabisa past form 2.
Sikusoma. Yeah, sikusoma juu nilipiga hesabu sasa nataka niangalie maisha ya mtoto wangu sasa. Huyu mtoto pia anakuwa, by then alikuwa 2 years. Mtoto akifika 3 years anafaa shule. Mimi ndio sasa niko pale, mimi ndio lazima nimwangalie juu hakuna mtu mwingine anamwangalia. Nikiendelea hivi because niliona hata wasichana wengi apart from hata kuuawa, wengine walikuwa wanakufa na ukimwi. Wengine wameenda Mombasa kutegea wazungu wamekufa na ukimwi. So mi naye niko na jambo, yani niko na sababu ya kushukuru Mungu. Naona
Uliwahi kulala sel wewe?
sijawahi lala sel. Mi ndo nilikuwa napelekea chai sel. Nimekuambia nilikuwa mtricky sana. Mi ndo nilikuwa napelekea chai sel. Na ungesema because mimi ningeenda cell na niseduce hata hao maskari.
Ala?
Yes, na kila kitu ikuwe sawa. Yeah.
Wakati huo ndio wakuruhusu?
Na nikienda pale sisemi ni chali yangu, ni brother yangu. Yeah, sisemi ni chali yangu, ni ndugu yangu. Kuna ndugu yangu anaitwa hivi na hivi na hivi ameshikwa. Ndio juu nikisema ni chali yangu sitapata hiyo chance. Yeah.
Sasa bro. Kumbe ni Kelvin.
Yeah.
Kelvin aliangushwa Githurai. Ama aliangushiwa wapi?
Kelvin aliangushwa. Aliangushwa Githurai. Na hiyo picha ya Kelvin hata wakati niliiona, hata mimi ndio nilienda kumidentify mochari. Kwa sababu alichapwa vibaya sana. Alichapwa vibaya sana hadi haungemjua. Alafu ujue siku yako ikifika kuna kitu ina happen, hata nguo zenye alivaa si nguo unazijua. Alikuwa amevaa nguo za wenyewe. Sikuelewa nini ili happen hapo. Wakati nilienda kumidentify mochari, city mochari, nikauliza, nikaambiwa hawa ndo wameletwa. Sasa nikavurutiwa kuonyeshwa. Na I think umefanya nikumbuke kitu ya muhimu sana. Wakati walivuruta hizo mili, nikiangalia hivi kando, hiyo ndo kitu ilifanya kabisa nikasema siwezi na siwezi. Kuna katoto kalikuwa kameaga. Niliona kama ni mtoto wangu. Nilijiweka kwa hiyo kiatu na nikamuidentify, manake meno zilimwagwa. Zikamwagika hii side nyingine, ungemjua. Yeah. Alikufa.
Alipigwa mdomoni, eh? Wow. Noma sana. Noma sana. Na hapo ndio pia ukaona hapa ndio nitaishia. Ulikuwa unajiona hapo?
Nilijiona hapo kabisa. Cause niliona kama hiyo kitu ilitupata. Na pia nikasema ile maombi niliomba ndio imenisaidia because kama wote wameangushwa, mbona mimi ndo nimebaki? Niliona ni Mungu amenipatia chance ya kujirekebisha. Na mara mingi Mungu anatupatia chances lakini hatuzitumii. Yeah.
Na familia zao ndio waliwazika nini?
Unajua mwizi pia anaishingi tu ordinary life. So kitambo mtafute familia juu wengi hawana familia huko. Wengi wao hawakuanga na familia. Wengi wao wametoka Kakamega, wengine wametoka Kisumu, Bondo. So unapata kupata familia yao inakuwa ngumu. So wenye hatukuwa na familia yao karibu tunaenda tunazika Lang'ata. Umeelewa? But mwenye ako na familia kama Kevin naye alipelekwa kwa. Yeah, familia yao ilifikiwa na akapelekwa nyumbani.
There's this seventh guy. Ulisema oh, kama hajafariki ama aliangushwa sita. Huyu mwingine alienda wapi?
Huyu mwingine, do you know after nimetoa story yangu last year, amepata namba yangu pale, akanitafuta. Akaniambia, madam, nimekuona na nimefurahi kupata namba yako, sikukufa. Mimi nilienda, akaenda nyumbani kwao akafanya crime pia akaekwa ndani. Amekaa ndani hiyo miaka yote. Yeah.
Yeah,
Ndio aliniambia ametoka 2022 ndio ametoka ndani. Can you imagine hiyo ni 17 years.
17 years.
Yeah.
Aha, na amepiga story yake ama hataki?
Hataki, unajua si kila mtu ako na hiyo courage. Yeah. But niliongea na yeye akaniambia yeye afadhali akuwe watchman.
Akule pesa zake tu.
Afadhali akuwe watchman, afadhali alale njaa. Because hata yeye risasi ishaimchapanga mguu. Na tukamtibu sisi.
Ala.
Yeah. Juu si unajua risasi itapatikana pale. Ilimpita tu lakini karibu awe kiwete. Anajua. So kama Mungu alimtoa pale, inabidi achange. Yeah.
Okay, sawa sawa. What are you doing with yourself saizi? Umeanza kuambia watu pia wasi crime does not pay, ama unafanya nini kwa jamii?
Yeah, nataka kitu kama hiyo.
Tell us.
Kwa saizi tuko na Foundation tumeform inajiita group ni Friends of Hope. Tunasaidia street kids, tunasaidia wamama kwa slums wenye wanapitia maisha ngumu. Tuko na feeding program, though hatujiwezi sana, tunatoa pesa kwa mfuko. Na sasa ndio tunaenda episode ya 3 na kuongelesha vijana. Yes, tunawaongelesha lakini bado hakuna vile tunawasaidia sana. Mimi ni msusi mzuri sana na nilijihusisha sana na mambo ya kushuka. Na according to venye nilitoa story yangu last year, mambo imebadilika sana. Wale macustomers waliniona kwa television walikataa kujihusisha na mimi. Society wamekuwa wakiniview vi different. Kazi yangu ikarudi chini. So na try tu kumake new clients na haijakuwa rahisi. Place nafanya kazi sasa watu wamekuwa na fitina ile, hey, kumbe tumekanga na mwizi miaka yote. Tumekanga na mwizi miaka yote. Toa msichana kwa nyumba yako, huyo ni mwizi, vitu kama hizo. So nimekuwa nikipitia a lot sana. Na kitu tu naomba kama naweza pata mtu anaweza jitokeza anisaidie tu nipate capital ya kufungua hata place yangu tu, juu vitu kama hizo zinafanyanga ufikiria otherwise. Yeah, kuna watoto nalea, na kama unaweza enda kazi na unarudi hivyo si rahisi. Si rahisi. Hata mahali niko ni kuvumilia tu. Navumilia tu juu nashindwa nikitoka hapo naenda wapi. Places kama town, hizo ma station ni expensive, siwezi afford kulipa. Unlike place yenye ninafanya. But naomba tu God akinifungulia njia nipate tu kwangu na mimi pia nikuwe nafunza watu. Watu wenye wanataka kuchange ni wengi. Niko na messages mingi sana yenyewe mtu anakuambia, madam, nilisikia story yako, nimeona story yako, nimechange, unaweza nifundisha kazi? Nifanye tu, nifundishe, because mi najua beauty na nywele, but since sina kwangu ni ngumu kuwasaidia. Ni ngumu.
Safi.
Yeah.
Utasaidika inshallah, sio?
Asante.
Umesema una watoto wangapi vile?
Wangu ni watatu, alafu kuna huyo wa mzee pia nalea. So ninalea watoto wanne.
Wanne.
Yeah.
Oh, sasa hivi una mume?
Nilikuwa nimeoleka, tukaachana. Yeah. So pia nikazaa naye watoto wawili. Alafu kuna huyu mtoto alizaa na msichana nje akaniletea mimi nikalea. So huyu mtoto anajua mimi ndo mama yake. So niko na watoto wanne. Yeah.
Sasa hivi ni wewe na hao watoto.
Ndio.
Hamna cha baba zao. Okay. Na unawalisha vipi? Unatoa wapi hela?
Na hustle tu. Na hustle tu. Wale clients kuna wachache walibaki, alafu pia niko na page yangu, huwa najaribu sana kupost post at least ile nabaki, najaribu tu kumanage.
Page yako inaitwaje?
Inaitwa Nicolette.
Oh, Nicolette.
Yeah, najiita Nicolette, Neat Hair and Beauty. So challenges niko nazo tu ni kupata place yangu. Juu nakuanga na uchungu sana. Yani mi nataka nisaidie pia, lakini sina hiyo uwezo. Sina.
Wakitufikia alafu tutakufikia pia. Sio?
Nitashukuru sana, nitashukuru.
Hongera, nimeona una Friends of Hope, unawalishalisha watu mitaani.
Yeah.
Nimeona ukiwapa mikate.
Yeah. Najaribu kushare because kuna wakati nilikuwa kwa home, So nilikuwa natamani, yani nikigrow nilikuwa natamani nikuwe missionary. Venye nilikuwa naona watu wanatusaidia. Ilikuwa kwa hati yangu. So mi husema mbona tumepata kidogo tu. Si ati niko na mingi. Mi saa zingine bora niko tu na mkate na maziwa, I can survive. Najiuliza huyu mtoto ako kwa street hana mzazi. Ana survive vipi?
Wow.
Au machokora wana survive vipi? That's why nilikuja na tulikame up na hii group, tuko tu tunasaidiana. So tuko group of 19 people. Wanga tu tunajitolea, tunasema hii mwezi tutafuteni pesa fulani, tuende place fulani, tununue unga, tununulie watu, hivyo tu. Yeah.
Hongera.
Asante sana.
Friends of Hope.
Yeah.
Marafiki wa matumaini, sio?
Marafiki wa tumaini, yeah.
Kabisa, nzuri sana. Pengine story yako umetupa, na shukuru sana kwa kuja kwenye Dau la Maisha. Sio, na tutazidi kuzungumza.
Asante sana.
Hatuwezi kumalizia hapa.
Ni ukweli.
Sio?
Yeah, nashukuru.
Tumetengeneza msingi wa kuendelea kuangalia maendeleo yako, tutakuwa tunakutangaza pia na jinsi ambavyo unapiga hatua.
Ndio. Yeah.
Pengine kuna jambo la ziada pengine tukifunga?
Fafanua ziada Kiswahili yako sanifu sana.
Ziada. Nsani, asante.
Eh? Ya kuongezea.
Hamna jambo kuongezea.
Okay, maybe hata naweza peana namba yangu. Ehe, kwa mtu anaweza taka kunisupport. Naweza patiana namba yangu.
Sema basi.
Namba yangu ni 0702 689 135.
Kwa mtu ana feel imemguza, kwa mtu anataka mawaidha, I'm there. Mi kitu naweza kupea kwa sahii ni mawaidha tu. Sina ile uwezo. Unajua watu wengi wakinisikia kwenye redio wanadhani mi nina uwezo, mtu anakupigia simu nisaidie, nisaidie. Itakuja, lakini kwa sahii sina, but mawaidha. Kama walimu pia wananisikiza, mtu anaweza taka nikuje kuongea, niko na hiyo kipawa ya kuadvise watu. So narudia tena namba yangu ni 0702 689 135. Asanteni.
Asante sana Ouma Nicole Tila.
Asante pia. Yeah.
Haukuwa Tilalila, ulisema wakati mwingine mkwenda Tilalila, alafu mnaenda mnawauma watu. Thank you so much.
Asante.
Tunakutakia kila laheri.
Nimeshukuru.
Asante sana kwa kutazama Dau la Maisha hapa Taifa Leo podcast, ambayo tunaendelea kuangalia panda shuka za maisha na jinsi ambavyo pia tutaangalia story ambayo inaweza kumpa mtu motisha papa hapa. Sio? Haya, asante sana.
Ndio hivyo.
Mimi ni Laban Shaban. Masalam.